Dada mmoja huko Samburu wiki juzi
One sister in Samburu the other week,
usiku saa 2 za usiku,
at around 8 p.m.,
nikaona simu inapigwa ngere ngere ngere,
I saw my phone ringing.
nikaishika.
So I picked it up.
Haya, unani wewe? Mimi ni ndugu wa huku Taru.
So who are you? I'm a brother in Taru.
Oh, kuna mama hapa ana dhiki tangu juzi, hata kula ni shida, amebana kifua, sauti imepotea.
Yeah. We have my mother here who has tribulations from the other day. She can't even eat well. She has a congested chest. The voice is all gone.
Oh, hata kuongea ni shida.
Okay. She can't even talk well.
Tumetaka tumpeleke kumsaidia hapa asaidiwe, lakini anasema yeye hapana.
We wanted to take her to be helped, but she doesn't want to.
Hapana, kwa nini?
So why is she refusing?
Anasema yeye anaamini maombi, anaamini Mungu wao mwanzilishi.
She says she's believing in prayers. She's believing in the God of our founder.
Oh, simumpeleke kwa msaada huko.
Why don't you take her for assistance?
Sema hapana, anasema yeye hataki.
She said that she doesn't want to.
Oh, okay.
Okay.
Na ishara zinafuatana na wale waaminio.
And signs follow those who believe.
Mtu huyo ambaye ana hakika kwamba Yesu ni Bwana
Such a person who is certain that Jesus is Lord and is able to lift her,
na anaweza kumuinua, amemenyana na pingamizi zote za shetani.
she has fighted against all the obstacles of the devil, because a lot of voices are speaking in her.
Maana lazima kuna sauti nyingi zinanena ndani mwake. Wewe utakufa kama fulani,
You are going to die like so and so.
hutafaulu kama fulani, lakini bado anasema Mungu anaweza.
You'll not be successful like so and so. But she says God is able.
Nikajua huyo amekuwa mtu wa kwetu.
I know she's one of our own.
Mtu wa kwetu chuo kinasema amekuwa hawezi, ameomba dua hajapata, au ameomba dua na moyo wa kuchangamka aimbe zaburi, na amekuwa hawezi bado aite wazee wa kanisa, tampaka mafuta, tamuombea kwa imani, na mgonjwa huyo atainuka kwa jina.
When one of our own is unable, she has prayed and not received. She has a joyous heart, let her sing the hymns. And she is unable, let her call the church elders. You apply the ointment and pray, and that sick person will be well.
Akamwambia, mwambieni afunge macho,
I told them, let her close her eyes.
na ninyi nyote mlio hapo fungeni macho.
And all who are around her, close your eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakula ugali saa hii huko Samburu.
She's now eating maize meal while in Samburu.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.